So ladies and gentlemen, there's a certain information ambayo mimi nilikuwa naitafuta na nikaipata, na nilipopata nikasema lazima tuje tuiongelelee, na sio kwa ubaya. Kuna hizi kazi 8,000, 8000 jobs ambazo Wakenya mpaka leo wanang'ang'ania na kwenda interviews pale Nairobi Kabete, that is, ili wakafanya interviews ili waweze kusafiri kwenda 974, that is Qatar, ili waweze kupata hizo kazi, waanze kufanya hizo kazi. So I was trying to, nilikuwa najaribu kuuliza maagent wale ambao wanasafirisha watu kuja Qatar, wale ambao nawaamini, wale wa maagent waaminifu. Sisemi kuhusiana na wale maagent wa kora kora wale, no, naongelea kuhusu wale maagent ambao nawaamini, ambao kama kazi ipo wananiambia kazi ipo, na kama kazi hakuna wananiambia kazi hakuna. So I was trying to ask them, oh, sahi kazi gani ambayo iko available Qatar? Like three agents ambao nawajua mimi from Mombasa and one from Nairobi. So I was trying to ask them ni kazi gani ambayo sahi Qatar iko available, and all of them, believe me or not, kila mtu alikuwa ananiambia sahi kazi ambayo iko ni house to house, yani ya wanawake, ile kwamba ufanye kazi hapo ukafanya kazi kule, house to house. Nafikiri mnanielewa wengi wenu, ya house girls ama house managers. Lakini sasa nikawa nauliza, hakuna kazi ya security, hakuna kazi ya plumbing, hakuna kazi ya cleaning ambayo sasa hii hazijafunguka kazi? So I was like, kama nyinyi maagent na kwa akili yangu I was asking, kama nyinyi maagent mnaambia sasa hii kazi hazijafunguka, mbona huyu jamaa anatuambia kwamba sasa kuna kazi Qatar, na mpaka sasa hii tunavyoongelelea watu wengi wameenda kwa interviews, some of them they are being told to pay certain amount ambayo itawafanya uende medical, wapate sijui labor paper sijui na nini, of which it's all going to 60,000, 60,000 wanaambiwa walipie. Na hiyo kazi ujue, mara ya kwanza ikitangazwa ilikuwa imetangazwa ikiambiwa kwamba ni kazi ya serikali ama ni kazi ambayo ni serikali wameorganize, hivyo basi zitakuwa ni kazi za bure Wakenya waweze kusafiri kwenda Qatar ili waweze kufanya hizo kazi. So huyu jamaa ambaye anaitwa huyu CS ambaye ni Mutua aliitwa kwenye National TV, that was National Television, Citizen if I'm not wrong, na akawa yuulizwa hizi kazi ni kampuni gani ambayo inataka hawa watu 8,000, kwa sababu alikuwa amesema ni kampuni ambayo inataka 8,000 kwa reinforcement yao wapate malabors zaidi kutoka Kenya, ambao hao labors watakuwa wanashughulika na mahotelians, kazi za mahoteli, kazi za masecurities, kazi za macleaning, kazi wakataja kazi zingine za manursing, kazi za madoctors, akataja various drivers, various jobs ambazo alizita, kazi nyingi ambazo amezitaja, plumbing, electricians. So akasema ni kampuni ambayo inataka watu wengi, almost eight, not almost but 8000 Kenyans, na akahakikisha kwamba sio Wakenya peke yake, hata wanachukua watu kutoka dunia nzima, nchi tofauti tofauti, ili wawalete kwenye hiyo kampani. Na akataja jina, akaulizwa what is the name of that company, kwa sababu watu wengi sana ambao walikuwa wako Katari walikuwa wanataka sana kujua hii kampuni inaitwaje, ili hao pia ambao wako Katari, because I'm telling you more than 1000 people, more than 1000 Kenyans ambao wako Katari sahii, I can assure you wako hapa sasa wanatafuta job. Mpaka sasa tunavyoongea, asubuhi, mchana, jioni, wanazunguka na ma CV zao, wanazunguka wakidrop ma CVs, wengine wakiingia online ma Indeed huko wakitafuta jobs mpaka sasa tunavyoongea. So these people were always going to that online hizo ma platforms za Kenya na kuuliza huyu jamaa ni kampuni gani ambayo inachukua watu. Na huyu CS alipokuwa kwenye National TV akaulizwa the same question, ni kampuni gani hii ambayo inachukua watu? Aliulizwa the same question, a very simple question, ni kampuni gani ambayo inachukua watu inawasafirisha kuwapeleka Qatar kwa kazi?
On in KICC. I know it was done today.
Hebu sikilizeni kile
He's asked which company is recruiting Kenyans to go to Qatar. And this guy cannot answer a very simple question. This is what he's saying.
It's a multi, how do you call it? It's a mega company. It's a company that is involved in hoteling, in medical, in construction.
What? What are you saying?
From Algeria to Libya to Qatar to Saudi to Qatar to...
What is this guy saying?
It's a very huge company, a multi-trillion dollar company. And so it has the ability to absorb. They own five-star hotels, they own five-star hospitals, they own factories for this.
So guys, hatusemi kwa ubaya na wala hatusemi kwa kumcriticize huyu jamaa, lakini tunataka tuongee tu ule ukweli halisi.
And I was talking to the CEO, the owner of the company the other day, and they're so happy with what is happening in Kenya.
The reality ni kwamba huyu jamaa mwenyewe anajiumauma, hataki kuongea.
He said that they're increasing our
Mega company, which company? Mega company. Kuna kampuni nyingi sana Doha, kuna kampuni nyingi sana Qatar, na wale ambao wamekaa Qatar zaidi ya miaka 2 ama zaidi ya mwaka mmoja tayari mpaka sasa ukiwatajia hiyo kampuni kama ni kubwa kiasi ya kwamba inataka kuchukua watu wengi hao, because we know of Qatar Energy ndio ina watu wengi hapa Qatar, with some Let's say cleaning companies and security companies ambazo zimechukua Wakenya wengi sana kwa ufupi tunavyoongelelea. Lakini tukisikia kuna kampuni ambayo inataka Wakenya 8,000, lazima sote tushtuke na lazima sote tuitafute ile kampuni ili tukatafute kazi kule, kwa sababu ule mshahara ambao huyu Mutua alikuwa amesema kwamba Wakenya wanaenda lipo kule, there are some Kenyans ambao wanafanya kazi kwenye kampuni nyingine saa hii talking sahihi ambao hawapati mpaka ule mshahara ambao umetajwa ambao watapata. So unapata watu sasa wanataka kuchange ili waweze kuingia kwenye ile kampuni, lakini hiyo kampuni is nowhere to be found at the moment as we are talking. So ile kitu ambayo nataka kuongea niseme, acha iwe ni ukweli, lakini tumefichwa, lakini iwe ni ukweli. Na wale wote ambao wamefanywa interview na wale wote ambao wamepeana down payment ya ile 6000 ambayo inatakikana, 60,000, 60000 ambayo inatakikana serikali, wawe wametoa na wasafiri na tuwaone ya kwamba wamesafiri na ule mpango ambao umeletwa na serikali. Itakuwa raha yangu na mimi pia najua itakuwa raha ya wale familia ya wale vijana ambao watakuwa wameweza kusafiri, kwa sababu on my side sioni kitu chochote ambacho kina green light hapo mbele, but let's see, kwa sababu sasa tunaona wazi ya kwamba pia serikali nao pia wamekuwa maagent sahii. At first ilikuwa ni maagent kutoka nje, lakini sasa hii tumeona serikali wenyewe pia nao pia wamekuwa maagent. We remember very well that William Samoei Ruto pia naye alipoenda Germany alirudi na the same information na kusema kwamba Wakenya almost 40,000 wanatakikana kwenda Ujerumani ili kuweza kufanya kazi kule, skilled na unskilled labor. Na baadaye siku moja hapo yule prime minister kutoka ambaye anashikilia stori za kazi Ujerumani aliweza kusimama na kusema ya kwamba hiyo information sio ya ukweli na hakuna information yote ya ukweli ya kwamba Kenya na German, yani Ujerumani, hakuna information ambayo wamesahihishiana ama wameketi pamoja wakaelewana ya kwamba kuna Wakenya 40,000 ambao wanastahili kwenda zao Ujerumani kwenda fanya kazi. Sasa let's wait and see for the Qatar. At the moment sahii serikali ya Qatar haijaiongelelea endapo ile wafanyaji kazi 80,000 kwenda 8,000 mine kwenda Qatar, hawajasema idha ni kweli ama ni uongo, na acha tusubirie tuone kama ni ukweli ama ni uongo. Na kama ni ukweli, basi alhamdulillah, tutashukuru kwa sababu wenzetu watakuwa wamepata kazi na itakuwa ni afueni kwao pia pamoja na familia zao. Lakini kama ni uongo, basi sijui kama ni kipi kikuwe cha ukweli ambacho kitaongelewa na serikali ambacho watu wataweza kukisikiza ama wakifuatilie. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
This government cannot be trusted. The Labor CS, Alfred Mutua, he comes in, he has paid for 30 clean minutes of your time in Citizen TV. And he's asked a very simple question. With the drive that is going on in Kenya, it's going on in Kabete and going on in KICC. I know it was done today. He's asked which company is recruiting Kenyans to go to Qatar. And this guy cannot answer a very simple question. This is what he's saying.
It's a multi, what do you call it? It's a mega company. It's a company that is involved in hoteling, in medical, in construction.
What? What are you saying?
From Algeria to Libya to Qatar to Saudi to Qatar to...
What is this guy saying?
It's a very huge company, a multi-trillion dollar company. And so it has the ability to absorb. They own 5-star hotels, they own 5-star hospitals, they own factories for this. And to the CEO, the owner of the company the other day, and they're so happy with what is happening in Kenya. He said that they are increasing our quota.
Why would you waste time, come into a media station saying Kenyans should actually trust this company, and you can't even name the company? Which company is this that Kenyans are going to entrust, and yet the cabinet secretary cannot even name it?
Ni vipi wananchi watakuamini ya kwamba umewatafutia kazi nzuri ndani ya Qatar 974 wakati hauwezi kabisa ukataja zile kampuni ama ile kampuni ambayo unaisifia ya kwamba wale wa Kenya watenda fanya kazi kwa usalama na walipwe vizuri na kampuni inachukua watu wote hao? Ni vipi umeshindwa kutaja hiyo jina ya kampuni mbele ya hadhara ama mbele ya national television ili kila mtu aweze kusikia na kuamini na kile kitu ambacho unakiongea? Hili ndio swali kubwa la huyu kijana ambalo yaulizia.
Your sons and daughters, your brothers and sisters are going into this company that even the cabinet secretary on live TV cannot mention. There's so much to ask. What actually shocked me is Jeff Koinange and the other lady in Citizen TV could not follow up this question And try to push and find out why he's not able to give us the name. This is what Jeff is asking.
That means we can get up to 10,000 Kenyans to work for that company.